Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji, pia leo ni darsa yetu ya sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiyasoma maisha yake Mtume, mwenendo wake Mtume katika kitabu chetu cha Khulasatu Nuri Lyaqin fi sirati Sayyidil Mursalin, kitabu ambacho kimeandaliwa litalamidhi lmadaris alibtidaiya, kwa ajili ya wanafunzi wa shule za msingi, na hii ni juzu ya kwanza. Sasa leo tunasoma ad-dauru thani min hayati rasuli sallallahu alayhi wasallam, mzunguko wa pili miongoni mwa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni darsa ya 12. Tunasoma badu nuzuli lwahyi, mwanzo wa kushuka kwa wahai. Lamma balagha al-arba'ina min umrihi, pindi alipofikia miaka 40 katika umri wake. Nani huyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ba'athahu Allahu bashiran wa nadhira, alimtuma Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ili awe ni mwenye kutoa bishara na maonyo, awabashirie wale wenye kufanya mema kupata pepo na awahofishe wenye kufanya maovu kuingia motoni. Wadaiyan ila alhaqi, na akamtuma kwa ajili ya kuwalingania watu katika haki, biidhnihi, kwa idhni yake, wa siraja munira, na awe ni taa lenye kuangaza. Ndio akasema ya ayuha nabiyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Ewe Mtume, hakika sisi tumekutuma wewe uwe ni shahidi kwa umati wako na uwe ni wenye kuwabashiria watu na kuwahofisha watu habari za pepo na moto, na uwe ni mwenye kuwalingania watu katika dini ya Allah, na uwe ni taa lenye kuangaza. Hiyo ni Qur'ani hiyo. Waqad budia alwahyu birru'ya sadiqa, na kwa hakika wahai ulianza kwa kupata ndoto za kweli. Yani wahai kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulianza kwa kuijiliwa na ndoto za kweli. Fakana la yara shay'an fi naumihi, akawa haoni chochote katika usingizi wake, illa tahaqqaqa fi yaqdhatihi, isipokuwa kinakuja kutokea kweli katika maisha yake ya uhalisia anapokuwa hajalala. Yani anaona usingizini jambo na kweli akija kuamka kesho yake linatokea lile jambo. Ndivyo ulivyoanza wahai. Thumma nazala alaihi ruhul amin, kisha akamtelemkia roho mwaminifu, naye ni Jibrilu alayhi salam. Wa huwa yataabadu fi ghari Hira, naye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya ibada katika pango linaloitwa Gharu Hira. Wa allamahu kaifa yahdi nnasa ila siratil mustaqim, na akamfundisha vipi atawaongoza watu kwenda katika njia iliyonyooka. Wayurshiduhum ila ittibai dini alqawim, na akamwelekeza namna atakavyowaongoza katika kufuata dini iliyo sahihi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa namna ya kuanza wahi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tutakwenda katika asila tu, maswali. Mata bu'itha sallallahu alaihi wasallam, ni wakati gani alipewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kaifa budi alwahyi, ulianza vipi wahyi? Man yanzilu alaihi bilwahyi, ni nani aliyekuwa akimteremkia na wahyi? Aina nazala alaihi Jibril, ni wapi alimteremkia Jibril? Madha allamahu, kitu gani alimfundisha? Alkhulasa, majibu yake, Baathahu Allahu ila nnasi, Allah alimtuma kwa watu, ala rasi larba'in, akiwa na umri wa miaka 40. Waqad budia alwahyu biruya saliha, na kwa hakika wahyi ulianza kwa kupata ndoto za kweli, ndoto njema, na alikuwa akiota wakati usingizini, akishtuka inatokea kama vile alivyokuwa ameota. Kwa hiyo leo tutakomea hapa darasa ya 12 katika hii dauru ya pili ya maisha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah akituwafikia, tutakuja kuendelea katika darsa ya 13 tukizungumzia halatul arabi qabla alislami, namna zilivyokuwa hali za Waarabu kabla ya Uislamu. Kikubwa zaidi, ndugu mtazamaji, na kuomba usiache kusubscribe katika chaneli yetu Masjidi Zainabu TV Nyashishi. Faida ya kusubscribe ni wewe kupata notification mapema ili uweze kulipitia darsa kwa uharaka zaidi. Lakini kingine ninachokuomba usiache kushare kwenye magrupu ya WhatsApp ili na watu wengine waweze kupata faida. Usiache kushare katika grupu za Facebook, usiache kushare Instagram na mitandao mingine ya kijamii, utakuwa umefanya jambo kubwa kabisa. Lakini la mwisho, usiache kusoma japo Ikhlasi tatu na thawabu zake uziwasilishe kwa wazazi wangu wawili, mzee Ramadhani Ndaki pamoja na mama yangu Bi Zainab, wawasilishie thawabu hizo za Ikhlasi. Wana mchango mkubwa sana katika ilmu hii. Ukifanya hivyo, wallahi utakuwa umefanya jambo kubwa, na Mwenyezi Mungu akuwafikie juu ya hilo. Lakini pia tumuombe Allah atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.